Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ambayo ilimuonyesha mwanadada Hamisa Mobetto alipokuwa akienda kule Saadani, alipokuwa akifunga safari kwenda kule na crew yake nzima. Kuna video ambazo zimepostiwa hapa, walikuwa ndani ya boat wakiwa wanaelekea kule Saadani, kule ambako Hamisa tuliweza kumuona akichukua mapicha picha manini, alichukua crew yake nzima. Unajua Hamisa bana anafanya kazi na watu wengi mno, watu wengi sana. Huyu twiga wa Saadani anafanya kazi na watu wengi mno. Ukiangalia hawa watu wote ambao katembea nao, most kuna wengine ambao kuna huyu ambaye ni yanahusika, ni kama vile meneja wake, lakini pia kuna watu wengine pia ambao wanamsaidia saidia baadhi ya vitu. Hamisa kikweli ana watu nyuma yake. Huyu sasa hivi si wa kuongea naye yeye. Unapokuwa na shida na Hamisa basi lazima uwaone kwanza uongozi. Kwa mimi nataka ni leo nikutane na Hamisa Mobetto, chakula cha mchana ni shilingi ngapi kukutana naye. Kwa yeye kama yeye hawezi kukujibu, ila mameneja na uongozi wake watakwambia kwamba okay, kama ni kukutana naye kwa masaa matatu ni kiasi labda milioni 20 au milioni 10 au milioni 5. Unajua zile. Kwa hiyo Hamisa siku hizi ni mtu mkubwa, si mtu wa kitoto kitoto. Na hapa kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa walipokuwa wakielekea kule Saadani, wakiwa ndani ya boat. Mambo ni mazuri kweli kweli, akiwa yeye na watu na waheshimiwa ndani ya boat wakienjoy kweli kweli. Hebu tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa wakimuita twiga, twiga wa Saadani. Kama kuangalia, huyu akaja kusema kwamba twiga kama twiga kwenye ubora wako. Kwamba Hamisa ni vizuri jamani, li dada. Alafu dada mwenyewe ana nyota kweli kweli. Sasa hivi nyota yako inang'ara sana. Yaani hakuna wa kufanana na wewe. Nyota kama nyota, nyota kwenye ubora wako. Wasi kwamba hakika Hamisa huu mwaka akajipata. Yaani katika mwaka ambao ndio mafanikio kwa madada yetu Hamisa basi ni huu. Yaani Mungu amembariki, Mungu amemfanya kuwa juu tena juu zaidi. Siku zote Mungu ni mwema na Mungu akiamua kukubariki basi anakubariki kweli kweli. Nyota yake imeng'ara sana. Wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, wewe pia ni mheshimiwa. Tunakutegemea katika nchi hii ya Tanzania. God bless you. Waso kama da nye kumbe hata utalii unamtambua Hamisa. Si mnamwona wenyewe msitu ulivyompokea jamani. Kila la heri usikute anajua lugha za wanyama Hamisa huyu. Wasi kwamba picha yangu pendwa ya leo. Wasi kwamba you know what? Binti huu mwaka amejua kutufurahisha kweli kweli. Jamani yuko tayari kwa lolote. Wasi kwamba kama wewe unamkubali Hamisa, gonga like twende pamoja. Unajua tena. Hamisa wewe mbona unatulusha roho jamani? Mrs Kevin, unatuonea sio kwa kunoga huko da. Wewe mwanamke unapendeza sana. Wanasema Hamisa nyota yake imeshang'ara sasa hivi. Nyota yake imeshang'ara kweli kweli. Wanasema mwambie raha za sehemu na kazi zimfanye anenepe hivyo. Bwana, tunajua Hamisa sasa hivi ni muda wako wa kufurahia kila ambacho ulikitengeneza kwa miaka mingi sana. Sasa hivi ni muda wa kukivuna sasa na kufurahia kweli kweli, maana waliokucheka na kudharau wapo wengi sana. Naamini bado watasema na bado hawajasema, lazima waseme. Wasikama Hamisa the Queen, kwenye ubora wako. Mimi nampenda sana udada, yaani katika wanawake ambao wanani-inspire kwa vitu vingi sana, basi Hamisa wewe ni number one kabisa, kwa sababu hauna mambo mengi, hauna chuki, hauna roho mbaya. Wewe ni mtu ambaye kiukweli unanifurahishaga sana kwa jinsi ambavyo unaishi maisha yako. Wasi kwamba umependeza sana Hamisa, wasi kwamba zingatieni kikapu kibaki moja tu. Wasi kwamba smart girl. Wasi kwamba wamempiga picha hivyo wamfanye ana vimacho viduchu. Usikubali kupitwa na kumtazama dada yetu Hamisa Mobetto. Huyu ni twiga kama twiga, mwanamke kama mwanamke, mrembo kama mrembo.
Basi kwamba no one kama Hamisa, mtasubiri sana. Hamisa ni moja tu katika nchi hii ya Tanzania. Hamisa ni moja tu katika nchi hii ya Bongoland. Basi tumpe maua yake, tumpe pongezi zake. Wanasema kwamba uongozi wa Hamisa unajielewa sana. Ukitaka uweze kufanikiwa katika maisha yako, basi uwe na uongozi ambao ni smart. Ukiwa na uongozi ambao ni smart, basi naamini kabisa kila kitu chako kitakuwa vizuri zaidi. Yaani uongozi ndo kitu ambacho ni cha muhimu sana. Pale ambapo unakuwa na uongozi ambao ni mzuri, basi wewe kufanikiwa kwako kunakuwa kupo nje nje, kwa sababu unakuwa uongei sana wewe, ila wanaongea wakubwa wako wanaokuongoza wewe. Wasema kwani analia kilemba chake kimepotea au ni ila wabibi wa vilemba? Sijaelewa. Yanamaanisha nini huyu? Anasema kwamba kilemba chake kimepotea, si nani? Sijaelewa si ni nani huyu kilemba kimepotea. Wasema kwamba Misa kama Misa, Misa on Freak, tunakupenda sana. Tunakuelewa kweli kweli, kipenzi chetu, kipenzi cha Dylan, kipenzi cha Baby Fans na wengine kadha wa kadha. Wanampenda kweli kweli na tunampenda wengine pia kama mashabiki, tunamuelewa sana bidada, yuko vizuri sana, yuko safi, yuko sawia. Wanasema nini jamani? Mnasema nini? Acheni mseme, lakini Hamisa yupo kwenye ubora wake, tena ubora wa hali ya juu sana. Mtasubiri kumshusha huyu bidada, lakini hamtoweza. Wanaotaka kumshusha huyu dada hawatoweza. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi kwa subscribe, baada kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa umetani on, unakuwa umetani on notification kila tutakapopostia, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kila siku kupata taarifa zote sisi tunapita nazo daily. Kutana baadaye kwa info zaidi.